Kwenye huu uteuzi ambao umefanywa, kwa hiyo wewe pia ni mwanasiasa?
Mimi sio mwanasiasa.
Ungependa kuwa mwanasiasa?
Niliwahi kutamani.
Uliwahi kutamani? Uko mbeleni pengine?
KADRI na KUDRA. Pengine KARAMA ninayo. Lakini KADRI na KUDRA vitaamua.
Au sio? Okay. So sometime back kabla haujapata ambacho umekipata, by the way, rafiki yangu hapa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameinjinia kwa kiasi kikubwa sana sisi kuweza kumpata Mheshimiwa JK na kukaa kwenye hiko kiti ambacho yeye amekaa. Kwa hilo tunapenda tukupe maua yako hapa, tuseme asante sana sana.
Asante, nashukuru sana. Ilikuwa ni wajibu wangu tunatekeleza.
Yeah, wajibu wako ambao ilibidi tukulazimishie we wajibu wako.
Asante, nashukuru.
Tunashukuru mno. Ulifahamiana naye vipi na ulipataje ile nafasi ambayo ulikuwa nayo kwake yeye?
Mimi sikuwahi kumfahamu kabla ya kazi.
Kazi.
Tuliwahi tu kukutana siku moja mwaka 2004 au na 5 kama sikosei, kwenye sherehe za Umoja wa Mataifa. Yeye akiwa waziri wa mambo ya nje, mimi nikiwa mwenyekiti wa asasi moja inaitwa Youth of United Nations, vijana wa Umoja wa Mataifa. Tulipata kukaa meza moja siku hiyo, mimi nikiwakilisha vijana, yeye akiwa waziri wa mambo ya nje na mgeni rasmi. Nilipata fursa ya kutoa hotuba pale. Nilipotoka pale nikamsalimia, akanipongeza tu kwa kusema, na kijana, hotuba yako nzuri, ongea vizuri, unafanya nini? Nikamwambia nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sema unafikiria kwenda kwenye siasa? Nikamwambia mzee, sijajua bado. Sasa basi kumaliza shule nitafute. Lakini sikumuona tena. Baada hapo akaja kuwa rais, na mimi nikaenda zangu, nikamaliza chuo kikuu, nikaenda chuo cha diplomasia, nikaingia Wizara ya Mambo ya Nje. Sasa nikiwa Wizara ya Mambo ya Nje niliwahi kuwa katibu wa waziri. Na kikazi waziri wa mambo ya nje anakuwa karibu na rais sana, kwa sababu kazi zao anaripoti kwa rais mara nyingi, kazi zinaingiliana sana. Na wakati mwingine msafiri pamoja. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza kumuona kwa karibu. Kwa maana ya kufanya kazi, na wakati mwingine anaweza kuwa anamtafuta waziri akamkosa, akakupigia, ukashangaa umepigiwa simu wewe.
Alikukumbuka?
Hakunikumbuka na sikuwahi kumkumbusha. Kwa hiyo ilitokea tu kwamba huko wizarani nilipofika nilipopewa kazi nyingi za kuandika andika. Sasa nadhani maandiko yangu yakawa yamependwa. Kwa hiyo ilipofika wakati wanatafuta mwandishi wa hotuba wa rais, ndio jina langu likapendekezwa. Jina lilipopendekezwa, basi siku moja nikaitwa na waziri ofisini kwake, akaniambia bwana, rais ameniita, ameniambia anataka mwandishi wa hotuba, na ameniambia kwamba watu wamemwambia wewe ndio unaweza kuandika hotuba.
Nasikia.
Ilikuwa siku ngumu, ilikuwa jioni, ilikuwa ngumu sana. Na nakumbuka cha kwanza kabisa nilichojaribu kufanya ilikuwa ni kupunch. Nilikuwa naogopa sana sababu kufanya kazi karibu na rais ni mtihani. Unasogelea moto. Unajua rais mtu mkubwa sana. Ukiwa serikalini rais ni mtu mkubwa sana kuliko hata ukiwa nje. Ukiharibu kwa rais ndio umeshaharibu. Yaani ndio ishaisha hivyo.
Imeisha hiyo.
Wewe ushaenda mahakama mpaka ya rufaa. You know? Sasa akasema, mimi na umri huu namsifanye kazi ya kuwa mwandishi wa hotuba rais. Yaani nikiharibu hivi naponea wapi? Kwa hiyo cha kwanza nakumbuka ilikuwa ni kujaribu kumshawishi waziri wangu kwamba mimi sijasomea mambo ya uandishi wa hotuba, lakini kuna mtu namjua anaweza sana hii kazi. Akasema una hakika? Nikamwambia kweli kabisa. Lete CV. Nikaenda mpaka kutafuta na CV ya huyo mtu, nikaileta. Akasema basi vizuri, kwa sababu naye nilikuwa nimeshafanya kazi muda mrefu, tukashazoeana. Sasa basi bwana, basi ukae tufanye kazi wote hapa. Mimi mzee wala sina shida. Nishakuzoea hapa kuliko kwenda kuanza upya huko. Basi CV akaenda na ile CV, sijui alichozungumza, kesho akaenda tena. Kwa bwana, jana mazungumzo kule amekwenda lakini amegoma.
Wewe.
Sasa amegoma bwana kule. Kila nikimshawishi ameniambia bwana lazima, ameambiwa kwamba wewe ndio unayefaa. Basi akaambia bwana mimi siwezi kukuzuia, labda ndio riziki yako. Maana nimejaribu kukutetea wewe lakini inaonekana basi ndio umeonekana uwe wewe. Basi
Alikuwa anaitwa nani waziri wa mambo ya nje wakati huo?
mimi nilikuwa katibu wa waziri Bernard Membe.
Okay.
Nilikuwa miaka 4. Basi siku hiyo tena nakumbuka tumetoka sisi tumeenda Dodoma na waziri alikuwa ameenda bungeni na Mheshimiwa Rais naye alikuwa Dodoma. Jioni hivi Pigiwa simu. Kaambiwa Togolani uko wapi? Niko Dodoma. Basi asubuhi chukua mizigo yako, nenda airport, tutaungana na Mheshimiwa Rais anakwenda mapumzikoni Serengeti, utaenda naye. Nilitegemea kulikuwa kuna muda hivi kidogo wa kujiandaa. Mimi nimeenda zangu na waziri, sijui kama nitahamia. Kwa hiyo nikabebwa watu asubuhi yake, nikachukua mzigo wangu nikaenda airport mpaka pale. Ukiniona maskini Mungu utafikiri kondoo anaenda kuchinjwa. Nikaingia kwenye ndege tukaenda Serengeti. Basi nimefika pale, akanikaribisha, nakumbuka vizuri, akanikaribisha chumbani kwake. Karibu. Fika pale nimekuta amepumzika, yupo katika maisha ya kawaida kabisa.
Casual.
Casual, kavaa zake tracksuit, kapumzika. Ndio mara kwanza muona rais katika mazingira ya kawaida. Yeah. Karibu bwana, unakaa lakini una wasiwasi wasiwasi tu. Basi akanitoa toa uoga pale na nini, twende tukale mezani, kufika mezani, akachukua sahani, akanipa chakula, akanipakulia, kaa hapa pembeni yako. Basi pale mimi nilikuwa nakula hata chakula chenyewe hakipandi. Ndio akaniambia bwana, bwana mdogo, nimesikia sifa zako, watu wengi wamekutaja. Na kwa namna ambavyo watu wamekuelezea, basi mimi na hakika kazi wewe utaiweza hii. Sawa kijana? Nikamwambia mzee sawa. Maana hamna hoja ya ndio hapana. Basi mzee, mimi nashukuru kama watu wamesema hivyo na kuhakikishia nitajitahidi. Basi tuanze kazi. Ndio hisi nilivyoanza kazi. Kwa hiyo nimefanya naye pale 2014 ile, 2015, na siku kama tatu nakumbuka vizuri, kwa siku mbili. Maana tarehe 4, tarehe 6 ndio siku aliondoka madarakani. Tarehe 4 jioni ndio akanipigia simu kuniuliza hotuba moja ya tarehe 5. Vipi hotuba yangu ushaniandalia? Nikamwambia tushakuandalia mzee, draft iko vizuri. Sasa bwana, lakini nilikuwa na wazo lingine. Na mzee, sasa mimi nilikuwa nafikiria na staafu sasa, nahitaji kuwa na msaidizi, naomba kuondoka na wewe. Sasa niliingia baridi tu, sikujua, sikutegemea, hata sikujua hivi na hivi naenda kufanya naye nini huko. Lakini basi nikasema yale yale, karama kadri KUDRA.
KUDRA.
Maadam sikuliomba limekuja, basi heri yake itakuwa huko huko. Mwenyezi Mungu ana sababu yake kwa nini. Basi mzee, mimi nakubali. Siwezi kusema hapana, nakushukuru. Maana nikajifikiria kwamba alinitoa kule kunileta hapa, ametaka kutoka na mimi hapa, basi sina mapenzi yake yatimizwe. Basi nikaondoka naye. Ndivyo nikaendelea kuwa katibu wake kwa miaka mingine 5 na nusu mpaka juzi nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa balozi. Kwa hiyo nimekaa naye miaka 7.
What kind of person is he?
Mtu mwema sana, mtu rahimu sana, mtu mlezi sana. Mtu anayefanya usikie raha kufanya naye kazi. Atakuthamini, atakuonyesha kukutambua, atakuthamini, atakupa nafasi, anasikiliza sana kupita kiasi, lakini ni mtu mmoja makini sana. Anasoma sana ukimwandikia, anajua mambo mengi sana kwa sababu anakaa sana na watu, anasikiza sana, anasoma sana. Anasamehe sana. Unajua kufanya kazi na rais unaweza kufukuzwa kila siku. Lakini ukimkuta kwenye kazi sio yule mnayemuona nje akicheka cheka. Kwenye kazi huyo ni mwanajeshi unajua. Kwenye kazi yake ni mtu mmoja makini sana.
Unadhani kwa kupitia huko ambako umepitia, unadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekatwa kutoka kwenye kitambaa bora kabisa kwa nafasi ambayo umepewa, kwamba ambako umepitia mpaka hili jukumu ambalo umepewa, unadhani skuli yako ambayo umepita imekujenga vizuri kabisa na uko tayari kwa dhamana ambayo umepewa?
Mimi nashukuru kwa mapito yangu yote. Yote kabisa. Unasema kuanzia malezi ya wazazi, malezi ya marafiki, ndugu na jamaa, wale ambao niliharibu nao, because yale pia ni sehemu ya mafunzo.
Of course.
Mimi siamini kama binadamu, okay, wako binadamu pengine wana mambo yote positive, mimi nimepitia yote. Kwa hiyo I'm grateful for that opportunity as well. Sababu inifanya nijifunze vitu vingine vingi sana. Vitu vingine unajifunza kutokana na makosa. Lakini pia nashukuru kwa aina ya mabosi niliyopata, viongozi niliofanya nao kazi. Unajua wakati mwingine mimi nilichojifunza kuna kuweza kuwa bora au kufanya kazi kwa bidii na kupata bahati ya kupata watu viongozi ambao wako tayari kukujenga, kukuvumilia kama nilivyosema, na kukuinua.
Mhm.
Kwa mimi nilipata bahati, nilianza kazi, viongozi wangu watatu wa mwanzo walikuwa wakina mama. Balozi wangu, mkurugenzi wangu wa kwanza na balozi alikuwa Balozi Liberata Mulamula. Baada yake nikafanya kazi chini ya Balozi Begum Taj, na mwanamama alikuwa mkurugenzi pia multilateral. Baada yake nikafanya kazi chini ya Balozi Dora Msechu. Baada ya hapo ndo nikafanya kazi chini ya Mheshimiwa Membe and then Mheshimiwa Kikwete.
Bernard Membe.
Kwa hawa wote wamenifinyanga kwa namna ambayo nasema imeniimarisha sana kwa kila hali.
Kuna rafiki yako mmoja anaitwa mshauri wako wa masuala ya kipumbavu. Yule ulitoana naye wapi yule? Na ni kweli huyo mtu yupo ama ni character tu ambayo umeitengeneza ili ujivue ule upumbavu ambao unataka kuuweka pale ili tusikuvue vyeo vyako ambavyo tumekuwa tukikuweka kila siku?
Nimesema kabla hapa kwamba mimi ni mchanganyiko wa vitu vyote, na binadamu ili akamilike lazima awe na vitu vya kumfurahisha. Kwa huyu mshauri wangu mimi wa masuala ya kipumbavu huyu, okay, sio mtu mmoja actually kwamba ni fulani, isipokuwa ni kumbukumbu ya marafiki zangu kadhaa ambao walikuwa na vituko vya kunifurahisha. Ni watu ambao nikitoka huko nimeudhika, nikikutana nao nacheka na nafurahi. Wanabadilisha mtazamo wa maisha. Mimi huwa napenda mawazo tofauti na watu wanaona vitu tofauti. Mimi mtu akiona kitu tofauti ndo ananifurahisha sana. Nataka kujifunza kuhusu kwa nini mtu anafikiria tofauti. Kwa hiyo nina marafiki kadhaa ambao walikuwa na mawazo tofauti. Kwa hao ndio kwa uwakilishi nilikuwa naita washauri wa masuala ya kipumbavu. Kwenye maisha yako lazima kuwe kuna saa utakaa na watu serious, kuna saa kuna msema bwana sitaki kuongea mambo serious. Hebu niende nikakae na watu hivyo tuongee mambo ya kawaida tu.
Sawa sawa. Unapenda mpira?
Nilikuwa napenda mpira.
Imekuwaje unakuwa? Like, I think nilikuwa nadhani ndoa ya mpira ni ndoa ya milele na milele.
Si kweli. Katika utoto wangu nilikuwa napenda sana mpira. Na mimi nilikuwa napenda Yanga kupita kiasi. Nilikuwa ni wale ambao nakwenda Jangwani pale kuangalia mazoezi Kaunda pale.
Mazoezi.
Unashinda pale kwenye klabu na wazee wazee wanaongea ongea, wanawasikiliza sikiliza pale, yani raha sana. Sasa mapenzi yangu ya mpira yalikuwa ni ya kupindukia. Ilipofika mwaka 92 kulikuwa kuna fainali moja ya Yanga na Simba ilicheza Zanzibar.
Klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati ni?
Kama sikosei tulifungwa 6-5. Penalti ya Mwakalebela ilipaa.
Bila ya shaka itakuwa ndo hiyo.
Sasa maumivu niliyopata kwa kufungwa fainali ile, na mimi kwa sababu nilikuwa ni mkereketwa mno, kwa hiyo ilikuwa ikifungwa Yanga mtaani sitoki kabisa. Yaani nitanangwa mpaka basi.
Asubuhi.
Niliumwa kama siku 4 hivi.
Maskini.
Sikuenda shule. Naumwa kabisa kwa sababu ya Yanga. Baba alinigombeza sana baada ya ile tukio. Kwa baada ya kupona kile kipigo kile, ndio nikasema mimi mpira basi.
So Yanga wana mwekezaji sasa. Na kwa kipindi kama cha misimu 4 5 club haikuwa iko pazuri sana. Even though wana mlezi ndani ya Mheshimiwa JK ambaye kwa kiasi fulani kwa miaka miwili alikuwa anawasaidia kutembeza bakuli vizuri, mambo yanakaa sawa sawa. Lakini sasa wana mtu ambaye ana dhamira nzuri na klabu, na wachezaji wamesajili vizuri, wachezaji wanaishi vizuri, wanakaa pazuri, wanasafiri vizuri, tofauti na miaka 4 5 iliyopita. Unadhani hii inaweza ikakurudishia ule undakindaki wako kwa sababu sasa una uhakika?
Mimi nitaipenda Yanga mpaka kufa bwana. Ndio sisi ndio wanasema wacha ituue.
Mna kanga zenu nyi.
Kuifati kama nitakuwa very devoted, sina hakika sana kwa sababu ya muda na majukumu na nini, lakini haitoki. Yaani kitu ambacho hakijafutika kabisa.
Yanga ikicheza mie roho yangu inasimama.
Na uwekezaji huu unauchukuliaje?
Ikishinda, na mimi na matumaini makubwa. Mimi naamini mpira ni uwekezaji, mpira ni biashara, mpira ni kiwanda. Kwa hiyo mkipata mwekezaji, mkipata mtu ana uvumilivu, kwa sababu pia klabu zetu nazo zina mtihani uendeshaji wake, lakini ikifikia kama uongozi, wanachama na mwekezaji mkiweza kuvumiliana, then soka linaenda vizuri.
Okay, so uteuzi ambao umefanyika na umepewa nafasi, ulitangazwa. Nataka tuzungumze sasa kuhusu siku ya tangazo kabla hatujazungumzia majukumu ambayo yalikuja baadaye kidogo. Ulikuwa wapi na ni kitu ambacho ulikuwa unakitegemea?
Usikutegemea, kwa maana kitu pekee ukiwa mtumishi wa umma unachoweza kutarajia na kudai ni haki yako ya kupanda ngazi kwa mujibu wa sheria. Sheria inasema kila baada ya miaka 4 afisa amefanya kazi yake, kama hakuharibu, ametimiza vigezo na masharti, anapaswa kupandishwa kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo sikuwa na matarajio yoyote. Nilichokuwa tu nakijua mimi ni kwamba kwa zile ngazi za mujibu wa sheria nilikuwa nishazimaliza katika utumishi wa umma. Kwa kilichokuwa kinasubiriwa ni kwamba siku moja ikitokea ikampendeza mamlaka, rais anaweza kuteuliwa. Kwa nini, wapi, hiyo sikuwa na control nayo. Kwa hiyo siku moja, kwa siku moja nitateuliwa, sikujua ni hiyo siku, sikujua ni lini. Kwa hiyo hata siku yenyewe sikufahamu. Uteuzi ule umenikuta mimi nimetoka Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais mstaafu alikuwa anakwenda mapumzikoni Zanzibar kuandika kitabu chake, kuendelea na kazi ya uandishi wa kitabu chake. Kwa hiyo tukawa tumekwenda wote. Tumepanda zetu, tuliamua kwenda na boti. Tumetoka zetu tumeshuka zetu pale bandarini, tumeingia zetu kwenye boti vizuri, tumetembea mpaka tumefika Zanzibar. Na muda wote mie niko online, naingia zangu Twitter, naingia zangu WhatsApp, kwa zangu kwenye boti kule. Kipindi cha dakika kama 5-10 hivi ambazo wakati wa kushuka sasa kutoka kwenye boti kwenda VIP kusubiri magari, nichukua simu zangu nimeweka mfukoni, sijui kinachoendelea mtandaoni. Kwa hiyo kama baada ya dakika 10 hivi nimefika zangu, tumekaa kwenye makochi, sasa nataka tutoke twende kwenye magari, simu zangu zote mbili zinaita kwa wakati mmoja. Nikasema tena, ajali gani hii simu mbili kwa wakati mmoja? Nikaamua kuchukua moja wapo. Hello, hello, habari? Kaka, hongera sana. Kitu gani? Hongera, kwani fanya hujijui? Namuuliza kitu gani? Angalia, angalia, angalia Msigwa. Msigwa kafanya nini? Angalia. Sasa ngoja kwanza nikakata simu. Sasa ndio nikafungua WhatsApp. Nimeingia hivi nakutana na tangazo la Msigwa. Gerson Msigwa. Sasa kiukweli ni kwamba majina yalikuwa mengi. Mimi niliangalia hivi hata sikuona jina langu. Sasa nikasema kwa nini wanaongea?
Ile kitu ilikuwa na kurasa mbili.
Nikasema kwani wanaongea kitu gani hapa? Nikasema ngoja nirudi tena. Nirudi tena hivi ndo nakuta jina langu pale katika mstari. Nisikia tu baridi pap. Sema okay. Kafunga simu. Bosi wangu Rais Mustafa akaniuliza, vipi? Unampata baada ya msiba? Akamwambia mzee sio msiba, nini? Akamwambia, unaona hapa uteuzi. Akacheka. Basi akaanza kunipongeza, bwana hongera bwana, ushakuwa mwisho wa balozi. Basi tukapale tuingia kwenye gari. Sasa ndio kila mtu pale anashangaa, wenzangu tulikuwa nao pale, ingia kwenye gari ndio sasa hapo baada hapo sasa ndio simu ndio message ndio nini. Kwa hiyo si kitu nilikuwa nakijua, si kitu nilikiona kinakuja kabisa kabisa.
So hiyo inamaanisha kwamba wewe na familia yako inabidi muhamie kule ama unaenda tu mwenyewe?
Ni kama vile mtu anavyoenda wilayani. Matarajio ni kwamba utakwenda familia yako. Kwa hiyo ni kila mtu na mazingira yake, lakini matarajio ni kwamba utakwenda na familia yako. Hicho ndio kitu chako cha kazi.
Ina ulazimu wewe kujua kilugha kidogo nini?
Unatarajiwa ujue lugha zaidi ya moja, inakusaidia zaidi, lakini matumizi ya kalimani yapo. Hata ungekuwa na uwezo wa kutumia Kiswahili kitupu, kikubwa tu ni uwezo wa kuwakilisha ujumbe. Kwa hiyo lugha si lazima, lakini mwanadiplomasia anahimizwa kujua lugha nyingi iwezekanavyo. Angalau mimi najua mbili, Kiswahili na Kiingereza.
Sawa sawa. Kikabila hujui?
Sijajaliwa.
Mimi na wewe sote. So Mheshimiwa Rais umeshaagana naye tayari? Mheshimiwa Rais mstaafu.
Tayari shada naye ashanipa baraka zake.
Was it hard?
Maana haikuwa nyepesi, tulishazoeana sana, tumekaa vizuri miaka 7. Mpaka mnafika sehemu mnaanza sasa mnaanza mpaka hata kuanza kufanana fanana kidogo.
Na mnamalizia na sentence.
Kwa hiyo nilimshukuru kwa malezi yake, kwa muda tulioishi pamoja, fanya kazi vizuri, amenifundisha mengi sana, amenijenga sana. Na yeye alinishukuru tu kwa kazi niliyofanya katika kipindi chote nilichokuwa naye, akanitakia kila la heri.
So kwa muda wako ambao ni wa kwako, huwa unafanya vitu gani?
Mimi napenda kusoma, napenda mazungumzo. Sababu kwenye mazungumzo unapojifunza vitu vingi. Mazungumzo na watu wote, hata watoto. Lakini napenda kuzungumza. Kaa kuzungumza, kutaniana, kusikiliza. Napenda muziki.
Togolani, asante sana na tunakutakia kila la heri, au sio?
Asante sana, nashukuru sana. Asante bwana, asante kwa interview. Maana tunajifunza funza hivyo, kuzoea zoea mic.
Asante. Ndio vizuri. Na mimi pia najifunza na wenzangu kuongea na watu kama wewe.
Asante, nashukuru sana.
Okay, so kwa niaba ya Togolani, Mheshimiwa Balozi ambaye ataenda kutuwakilisha nchi yetu huko ambako anaenda, sisi tunamtakia kila lenye heri na tunakushukuru wewe kwa kuangalia na kwa kusikiliza. Kwa niaba ya kila mmoja wetu mundani, tunakutakia kila lenye heri.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.